Mwingine ameteuliwa bwana kwenda kukaimu bwana ukurugenzi mahali. Kumbe kuna watu watatu wengine ofisini kwake wameenda kwa mganga wa kienyeji ili wachaguliwe wao. Hawakuchaguliwa, akachaguliwa mlokole huyu. Anafika ofisini siku ya kwanza ameenda kukaimu ile nafasi, anakuta hirizi zimening'inizwa kwenye kitasa cha mlango pale. Hofu ikawashika watu, wakaanza kujaa pale, wafagiaji wakaanza kujaa pale, majirani, ofisi za jirani wakaanza kujaa, wanashangaa. Na yeye akaanza kidogo kusikia hofu kwa mbali kulingana na maneno waliokuwa wanaongea Waswahili pale. Halafu akakumbuka imeandikwa, hakufungua Biblia, neno la Kristo liko ndani yake. Amen. Roho Mtakatifu akalileta kwenye memory, kwenye kumbukumbu, akasema hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu itafanikiwa. Imeandikwa kwenye Isaya, si ndio? Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu itafanikiwa. Akakiri tena akasema, aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko yeyote aliye nje. Kama ungekuwa huna neno, magoti yangeanza kusalimiana yenyewe kwa hofu, tunaita kitete. Watu wabaya wanataka cheo changu, watu wabaya wanataka gari yangu, watu wabaya. Lakini yeye akakumbuka neno linasema nini, akakiri neno. Ukiri neno na wewe katika jina la Yesu. Apewe sifa Yesu. Akazinyofoa zile hirizi kwenye kitasa cha mlango. Akazunguka kwenye ofisi zote anatangaza, jamani, naona kuna mtu alipita ofisini kwangu amesahau mzigo wake. Jamani, mzigo wa nani? Unafikiri kuna mtu alitokeza? Alikuwa tu anatoa tangazo. Hata yeye alikuwa anajua hakuna atakayetokeza, lakini alikuwa anatoa tangazo kwamba mimi siwezekaniki. Aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko nje. Anapinga hofu kwa neno. Badala ya kumeza ile hofu, badala ya kumeza yale mashaka, badala ya kumeza yale mawasiwasi, akasema wapi, yatawapata wengine, lakini mimi aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko nje.